Asante sana mtoto wami. Bwana Yesu asifiwe watoto wami. Bwana Yesu asifiwe tena. Usingizi Yesu toa. Mastori Yesu toa. Mastori Yesu toa. Hatumaini langu liende. Pazia Mungu wami sauti. Tumaini langu liende. Kweli. Tumaini ni kwa Baba. Ni haleluya. Haleluya. Kweli. Mwaga shetani, mwaga shetani. Mwaga kisirani watoto wame. Mwaga kukataliwa watoto wame. Mwaga kisirani kwa kazi yako watoto wame. Imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani yako, imani, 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 imani. Imani yako mwenyewe itakupeleka wapi? Tumainia nani? Jina la Yesu lipewe sifa. Kuweni na silaha. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia kwangu. Silaha maombi, ushuhuda, maombi ya amani, maombi ya amani. Mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani. Kifo Yesu toa! Kifo Yesu toa! Masanduku Yesu toa! Kukosa kazi maombolezo Yesu toa! Hizo mikufu Yesu tenganisha. Shetani.
Kushuka Yerusalemu. Bila uwepo wake hakuna penye tunaweza fanya, hakuna chenye tunaweza fanya bila uwepo wa Mungu wa mami. Hata kuamka kwa kitanda, kuinua tu mkono wako juu hivi, bila uwepo wa Mungu, mtoto wa mami hautaweza. Mrukie, mpigie shangwe. Asante sana watoto wa mami. Wacha tuendeleze injili. Naweza sema ni part 2 ya ile injili. Tuko nasema sisi sote ni maadui wa nani? Wa shetani. Sisi ni maadui wa nani? Wa shetani. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo hii somo lenye niko nalo ni tuvae silaha zote za Mungu. Tuvae silaha zote za nani? Za Mungu. Mara mingi tunaenda vitani, lakini wakati tunaenda vitani tunasahau kuvaa silaha. Lakini ukisoma kitabu cha Waefeso, hapo ndo penye tuko watoto wa mami, mlango wa 6. Kwa Biblia nzima hapo ndo penye silaha za Mungu zimeandikwa. Kuanzia mstari wa 10 Waefeso sura ya 6, kuanzia mstari wa 10 hadi 18. Silaha za Mungu zote zimeandikwa wapi? Hapo. Sasa nitaziweza kuelezea kwa haraka, maanake ziko 6, kuna ingine ya 7 ambayo ni maombi. Maombi kila mtu anajua ni silaha. Lakini nitajaribu kwenda kwa haraka, alafu siku nyingine nitachukua muda kuelezea moja kwa moja kwa kina, kwa undani. Jina la Yesu lipewe sifa. Uko tayari mtusome?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kwa maana nitasoma. Hatimaye kitabu ni Waefeso mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, mkisha kuyatimiza yote, kusimama.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile neno la Mungu linasema, sisi vita vyetu si vya damu na nyama. Wakati mwingi watoto wa mami, wakati kuna vita, wengi wenye wako na fedha wanaenda wanatoa pesa zao, wanaamua kama ni kununua watu, wanaamua kama ni kwenda hadi kwa serikali, anaamua kutumia mbinu yoyote ile ili kuweza kumshinda adui yake. Lakini Biblia inatuambia unaweza pigana kwa damu na nyama na ukafanya nini? Ukashindwa. Lakini wakati unamwalika Mungu na wakati Mungu anakuambia vaa hizi silaha zake zote, mtoto wa mami, kwa hakika ukivaa silaha za Mungu wa mami, hakuna vita ambayo itakayekuja kushinda. Wewe utakuwa mshindi, manake Yesu tayari yeye ni mshindi.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuwa hodari katika kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema basi simameni. Hii ni silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni mshipi wa kweli viunoni. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Kujifunga kweli viunoni inamaanisha nini, mtoto wa mami? Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 12, hapo utapata wana wa Israeli ndio waende wavuke bahari ya Shamu. Mungu kabla wavuke bahari ya Shamu na kabla tena ile wakati wa Pasaka, Mungu aliwaambia chukueni mshipi muvae viunoni mwenu. Ilikuwa ni kwa nini? Wakati mwanajeshi anaenda vita, lazima ukuwe uko tayari. Biblia inasema Mungu kuambia chukueni mshipi wajifunge kwenye viuno vyao, ilikuwa inamaanisha walikuwa wanatayarishwa kwenye vita. Leo hii Bwana anatuambia tuchukue nini? Mshipi viunoni mwetu, tuwe kweli. Ndio maanake Yesu akasema bila yeye, alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. So jina kweli bado ni jina la Mungu.
Uzima bado ni jina ya Mungu. Mtoto wa mami, wakati unainukiwa na vita, kuwa katika njia ya kweli. Simama na ukweli, usitumie uongo katika njia zako. Kuna watu wengi wametumia njia mbaya kwenye kupata vitu. Kuna wengine waenda makesi, lakini watumia njia mbaya. Wacha Mungu akupiganie katika kweli yake. Jina la Yesu lipewe sifa.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dari ya haki kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya pili inaitwa diri kifuani. Mtoto wa mami Sano, enda nisaidie pale helmet moja ya pikipiki na unipatie ile chest guard. Kuja pia nayo. Jina la Yesu lipewe sifa. Biblia inasema diri ya kifua. Hapa ni vita tunaandaliwa sasa. Hizi ni silaha zenye tunapatiwa ili kuweza kwenda kupigana na nani? Na shetani. Wiki iliyopita, Jumapili iliyopita niliwaonesha venye hapo watu tunapigana na shetani. Nikakwambia hata kama unapiga shetani anaanguka. Kuna ngumi zingine zenye shetani huwa anakupiga nazo. Kuna mishale zingine zenye shetani huwa anaachilia ndani yako. Lakini leo hii Biblia inatuambia tukivaa diri ya kweli. Diri ni ile chest guard. Diri inamaanisha ni ufunike kifua chako. Yaani wakati shetani anarusha mishale zake, haitaweza kukufikia mtoto wa mamii. Wakati shetani atarusha mishale ya magonjwa, haitaweza kukufikia mtoto wa mamii. Leo hii nakwambia vaa diri ya Mungu wa mamii ili magonjwa iondoke kwako, ili kisirani sikupate. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa mamii, vaa hizo vitu. Kama uko na kichwa kubwa, shauri yako. Haya, vaa hiyo diri. Haya, simama pale mtoto. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivi ndio venye hizi silaha za Mungu zinatuonesha kuvaa. Kuvaa silaha za Mungu inatuonesha tuvae hivi. Kwa sababu gani inatuonesha hivyo? Diri ni tunaitanga chest guard. Diri ni hii watoto wa mamii. Pinduka side nyingine waone. Mnaiona watoto wa mamii? Mnaiona vizuri? Hii inatumika mara mingi kwa watu wa pikipiki kufunika baridi. Si ni kweli mtoto wa mamii?
Yes.
Inatumika kufunika nini? Baridi isiingie kwenye kifua. Sasa Biblia inasema vaeni diri kifuani mwenu. Hii ni Biblia inasema. Diri ni hii. Ukiangalia wanajeshi wakati Mungu alikuwa anawaandaa, wacha nitumie Daudi akienda kupigana na Goliati. Biblia inasema Mungu alimwambia, Sauli alimwambia vaa diri kifuani mwako. Diri ilikuwa ni hii sasa. Ilikuwa inamaanisha Goliati anaweza karusha mshale, na ule mshale ukirushwa unaweza kumpata wapi? Kifuani. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa Bwana akamwambia, ndio Mungu akasema vaeni diri kifuani, ili shetani akirusha mshale wake hautaweza kukuingia mtoto wa mamii. Ukivaa diri ya Mungu wa mamii itaweza kuondolea magonjwa kwenye kifua, itaweza kuondolea kisirani kwenye kifua, maanake umefunikwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ndio maana yake ya diri kifuani. Funika kifua chako, shetani atafute kitu kingine. Wakati unaenda vita, yule mtu anatafuta penye kuna moyo, iko kwenye kifua. Hata mwanajeshi au askari akiwa na bunduki akifuata adui, hata angalia mahali pengine kwanza, ataangalia wapi? Kifuani. Hata we shetani chenye anaangalia kitu cha kwanza ni kifua chako. Akikulenga ile mshale wa moto kwenye kifua chako, mtoto anambia amekumaliza. Lakini leo Mungu anatuambia tuvae diri kifuani mwetu, ili akirusha mshale wa magonjwa haitaweza kuingia, akirusha mshale wa kukosa ndoa haitaweza kuingia, akirusha mshale wa kukosa kazi haitaweza kuingia.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kaa tu chini mtoto hivyo. Tuendelee.
Mstari wa 15, na kufungiwa miguuni utayari upatao kwa injili ya imani.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hii ni silaha ya tatu. Viatu. Inamaanisha viatu miguuni. Ni kuvaa viatu, watoto wa mami. Kuendeleza injili ya amani. Injili ya nini? Ya amani. Yaani inamaanisha wewe utakuwa unaendeza injili penye kuna vita. Kama wewe mtoto wa mami utaenda kuacha pale kama kuna amani. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe hautatoka hapa ili uende mahali upate kuna vita tena uchangie hizo vita. Penye kuna vita unaenda unafanya nini? Unaacha amani. Na inamaanisha nini hiyo silaha ya tatu? Wakati pia mwanajeshi anaenda vita, hauwezi enda miguu tupu. Lazima ukuwe umevaa viatu. Unaweza enda miguu tupu ukapatana na miba, ukapatana na mawe, ikakuangusha. Lakini tunavaa viatu, tumetoka kwa nyumba zetu na miguu zetu ili kuja Yerusalemu kuendeleza amani ya Kenya iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja Yerusalemu na miguu zako. Shetani pia huwa anafuata miguu. Unaona mguu yako kweli? Hebu angalia miguu zako. Unaangalia miguu zako vizuri? Kuna watu wengi hapa shetani amesukuma magonjwa ya miguu. Ni ukweli? Kuna wengine mnaambiwa mko na magonjwa ya mifupa kwa miguu. Ni ukweli? Shetani anatumia kila mbinu yote. Lakini naye Bwana anatuambia nini? Tuvae injili ya viatu kwenye kweli Yoshua. Wakati tutajifunika miguu zetu, hata shetani akija na magonjwa, hata kama iko ndani mwako saa hizi mtoto wa mami, haijalishi imechukua muda gani, lakini itaweza kuondoka. Hata kama ni watu kukuokota mtoto wa mami, haijalishi wamekurogea wapi, lakini sauti ya Mungu wa mami ikifika, watakutoa penye walikurogea, hao wenyewe watakuwa wanajiroga wenyewe.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kwa ngao. Hiyo ni silaha ya nne. Ngao ya imani. Ambia mwenzako imani. Ndio maana yake nimwambia hapa, imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani mwenyewe itakupeleka kwa Baba. Imani yako mwenyewe, tua ngao ya imani. Ngao inakaaje watoto wa mami? Wakati mwanajeshi anaenda vita, kuna ile ngao ameshikilia hivi, na upande mmoja ameshikilia mkuki, anataka kupigana na adui. Hii ngao inamaanisha shetani akirusha mshale wake hautafika kifuani mwake kwanza. Hii ngao itamsaidia kupunguza makali ya zile mikuki. Ambapo kirushwa moja ataiondoa, ambapo kirushwa ya pili ataiondoa. Hata wewe leo nakwambia mtoto wa mami, chukua ingao ya imani. Imani yako mtoto wa mami inaweza kasongesha mlima. Imani yako mtoto wa mami itakuponya we mwenyewe. Hata kama mamia yuko saa hizi, haimaanishi huwezi pona. Alikuachia imani ya kutosha. Ndio maana akasema kuwa na imani. Akasema kazi utapata kwa imani, shamba utapata kwa imani, Bwana utapata kwa imani, harusi utafanya kwa imani. Kuwa na imani.
Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao
Na tena pokeni chepeo ya wokovu. Tumefika silaha ya tano. Chepeo ya nini? Ya wokovu. Ambia mwenzako chepeo ya wokovu. Chepeo ni nini? Kuna mwalimu wako hapa hivi? Kuna mwalimu atutafsirie chepeo ni nini? Au Biblia Kizungu? Kuna mwenye ako na Biblia Kizungu? Chepeo inamaanisha Helmet. Inamaanisha nini? Helmet. Mtoto wa mimi simama tena. Vaa helmet. Hii tumesema inaitwa diri. Na hii inaitwa chepeo. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Chepeo. Sasa kwa silaha za Mungu inaitwa chepeo ya wokovu. Hii chepeo inasaidia nini watoto wa mami? Mtoto wa mami, umevaa ndio vizuri. Hii helmet ukivaa inakusaidia ngaje?
Inazuia kichwa kama labda umeanguka sivunje. Pia baridi.
Asante sana. Kaa chini mtoto wa mami. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa Paulo anaandika akisema vaeni silaha zote za Mungu. Paulo hakusema kimbieni vita. Paulo aliandika hizi silaha zote akijua ya kwamba kuna adui ako mbele yako ambaye ni Goliati, lazima upigane naye kwa imani, lazima uvae chepeo ya imani ili uweze kumshinda mtoto wa mami. Leo hii nakuambia vaa chepeo ya imani. Hii chepeo ya wokovu inamaanisha nini mtoto wa mami? Shetani akilenga kichwa chako, zile mishale zake Biblia inasema zina moto. Sio mshale tu. Yaani mshale wa kwanza ukirushwa unaweza kuwa na moto wa magonjwa. Unaweza kuwa mshale wa kwanza ukirushwa unarushwa katika kichwa chako ili kuharibu mawazo yako. Dhambi inaanzianga wapi? Dhambi inaanzia kwenye mawazo. Dhambi inaanzia wapi? Kwenye mawazo. Umaskini inaanzia wapi? Kwenye mawazo. Wewe kumsifu Mungu inaanzia wapi? Kwenye mawazo. Sasa shetani anajua leo hii umekuja kanisani. Na anajua leo hii akipata mfuasi yake mmoja hapa akuja akuharibie siku yako Jumapili, mtoto wa mami, hata unaweza pindukia pale ukarudi kwa nyumba. Shetani anajua kuharibu mawazo ya watu. Maanake leo hii tunaweza kuwa tuko kanisani, lakini upate mtu mmoja, mbili, tatu wainuke hapa leo waanze kwenda kinyume na sheria za Mungu wa mami. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Punga mkono wako juu hivi. Jina la Yesu lipewe sifa. Shetani anawinda kichwa chako. Shetani anawinda mawazo yako. Kupitia kusikia, shetani anaweza kuangusha mtoto wa mami. Na ndio Bwana anasema vaa chepeo ya wokovu. Kupitia kusikia maneno mabaya, mtoto wa mami, unaweza ukateleza ukarudi nyuma, mtoto wa mami. Ndio maana inasema vaa chepeo ya wokovu. Hii helmet bado inazuia macho yako. Maanake Mungu hataki uone vitu zile vibaya. Shetani anakuletea zile vitu vibaya. Kwa kutazama tu, watu wengi wamejipata wakiingia kwenye dhambi. Ni kweli wanaume au si ukweli? Wanaume ni kweli au si kweli? Wamama ni kweli au si kweli? Bado chepeo hii ya wokovu inafunika hadi mdomo wako ili usiongee mingi mingi, ili usikuwe na Kameme FM, ili mtoto wa mami vaa chepeo ya wokovu, wachana Kameme FM, achana hii maneno mengine yote ili ufuate injili ya Mungu wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Vaa chepeo ya wokovu. Manake watu wengine wanajipatanga washakuwa wendawazimu. Mtu alikuwa tu vizuri, lakini mawazo kidogo imemfanya amekuwa mwendawazimu. Shetani anawinda kichwa. Uende usome kitabu cha Waefeso 6 ukirudia, mtoto wa mami. Tuendelee mtoto wa mami.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya sita inasema nini? Silaha ya Mungu ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Tumeona silaha ya kwanza hadi tumefika 5. Sasa tumefika kwa ya sita. Biblia inasema katika Mathayo 4, mtu Mkristo ambaye anajua neno la Mungu, hiyo ni silaha zaidi ya silaha zingine zote. Wewe kama hujui neno la Mungu na hata mwenyewe hata huna neno la Mungu, je, itakuteteaje?
Neno la Mungu ndio silaha ambayo imenolewa, ndio upanga ambao Mungu anatumia ili kumwangamiza shetani. Hata shetani akikuja kwa maisha yako, tumia neno la Mungu wa mami. Tumia neno la Mungu wa mami kukuondolea magonjwa, tumia neno la Mungu wa mami kukuondolea makesi, tumia neno la Mungu wa mami kukuondolea utasa, tumia neno la Mungu wa mami kukuondolea kifo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wangapi leo hii wako na neno la Mungu? Kama umebeba neno la Mungu simama, au inua tu juu hivi nione. Nani ako na Biblia? Inua tu juu. Inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu mtoto wa mimi. Hebu simama kidogo tu. Simama tu uko na Biblia. Simama tu. Tunajifunza neno. Simama. Simama mtoto wa mimi. Usisimame na Biblia ya simu. Nataka nikufunze neno. Ndio wako na Biblia watoto wa mimi. Mnaona vizuri watoto wa mimi? Biblia inasema silaha ya sita ya kumwangusha adui. Hebu inua Biblia yako juu. Ni neno la Mungu. Wakati shetani atakuinukia, mwambie imeandikwa, hautanishinda bali nilishakushinda. Magonjwa ikija, hata Yesu mwenyewe akiwa pale jangwani, shetani alifanya nini? Alimjaribu. Akamwambia ifanye nini? Imeandikwa. Ambia mwenzako imeandikwa. Yesu mwenyewe alitumia nini? Neno. Hata pia wewe leo mtoto wa mami, tumikia nini? Neno. Ni upanga. Inasema ni nini? Ni upanga. Mami alituachia nini? Neno. Beba upanga kuja nao JERUSALEMU. Asante sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa hizo ni silaha sita za Mungu. Silaha nyingine ya saba yenye Paulo anasema ni maombi, watoto wa mami. Maombi, kila mtu anajua maombi. Lakini ukae ukijua, hata kama unajua maombi, pia kuna mfuasi wa shetani anajua maombi. Unaweza ukaomba leo naye pia akaomba kule akakufungia. Lakini shetani ukikuja na hii silaha zote sita, mtoto wa mami, na uongeze maombi. Ambia mwenzako ah. Mwambie ah. Mwambie huwezi shindwa. Hautashindwa. Na ndio maana nikawaambia siku moja hapa JERUSALEMU, kubarikiwa ni lazima. Kubarikiwa ni nini? Lazima. Upende usipende, utabarikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hii silaha ianze kukutengeneza wewe. Ianze kukuchonga chonga wewe kwanza. Kama uko na njia mbaya, ianze kukata kwa kwanza. Kama unaenda kwa wachawi, ianze kukata wachawi kwa kwanza. Na ikifika kwa magonjwa, hiyo silaha ya Mungu isiwache magonjwa ndani yako, iweze kuondoa katika jina la Yesu. Tuende sote sisi tupigane. Twende sote sisi tupigane. Simama, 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 simama kidogo. Twende sote sisi tupigane. Twende sote sisi tupigane. Twende sisi sote tupigane.
Shida. Kuwa na imani, mtoto wa mami. Kwa imani, kwa imani, kwa imani sisi tutashinda. Haleluya. Haleluya. Kweli.
Alitubu kweli akasema heri. Yona, Yona. Yona, Yona. Kweli. Kweli. Nikiomba sana. Nikiomba sana. Ukiomba amani wewe. Nikiomba sana. Nikiomba sana. Ukikesha sana. Ukipata kazi. Ukihubiri. Roho Bwana. Roho Bwana. Sora, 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 sora. Ukipata kazi. Ukipata kazi. Niseme nisiseme? Tuimbe au tusiimbe? Injili ya mimi endelee mbele. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Kwa ndoa yako anafanya nini? Kwa wazazi wako anafanya nini? Kwa moyo wako anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Kwa nyumba yako anafanya nini? Kwa kazi yako anafanya nini? La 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 la. La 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 la. Makono, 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 makono. Haya, shika magonjwa, shika magonjwa. Tushike magonjwa, ushike magonjwa. Zunguka, zunguka, umyuya yuye. Zunguka, uyuya yuye, shetani. Ah, shika magonjwa, sukari, shika juu. Shika magonjwa, uyuya yuye. Uyuya yuye, shetani. Ngai wa mame. Ngai wa mame. Ngai wa mame.
Mnasahau wimbo za mami. Umeona Mwokozi. Kwa Yesu kuna raha. Tulia kwa Yesu. Kipimo kiko. Si hivyo tu watoto wa mami. Tulia, tulia, tulia kwa Yesu, mtoto wa mami. Tulia. Wacha nisikie wazee, wacha nisikie bezi ya wazee. Tulia, tulia, tulia kwa Yesu, watoto wa mami. Ni haleluya. Akitana ngoma peke yake. Tulia, tulia, tulia kwa Yesu. Nimeona, nimeona, nimeona Mwokozi. Fanyako mwenzako hivi. Fanyako mwenzako, unajua unasemanga mshene ikishika unapatanga mama wanapiga makofi hivi. Ile. Paka wanafanya ui, si ndio? So mnafanyanga hivyo kidogo. Sasa hizi ambiako mwenzako hivi. Nimeona, nimeona. Haya, kata hivyo. Sasa usifanyie mmoja. Hata huyo wa nyuma mwambie nimeona Mwokozi. Na wazee pia nyinyi mwambie mwingine umeona Mwokozi. Tumeona, tumeona. Kwa maisha yako umeona. Nimeona, nimeona. Maisha yako nimeona. Hamtaki kwenda. Asante sana, asante sana. Hata magonjwa imeenda. Na shetani ame. So injili ya Mami itaendelea Jumapili. Haitaendelea Jumapili, kila siku injili ya Mami inaendelea. Kwa kila saa inaendelea. Kwa nyumba yako inaendelea. Kwa kila kizazi itaendelea. Itaendelea. Asante sana. Juzi juzi nikafungua kitabu ingine, ingawaje sitawaambia. Hii kitabu ilinishangaza sana kwa Biblia. Ndio nataka mnunue Biblia. Kufungua tu kitabu hivi, nikapata hiyo kitabu imeongea kuhusu tu vile mami alikuwa kuanzia miaka 8 hadi mami akimaliza. Watoto wa mami ndio wahubirio injili siku ingine. Ndio wahubirio siku ingine. Sasa tujipange na Biblia tukuje ili tujue neno la Bwana. Tumaini langu liende, tumaini langu ni kwa Baba. Liende. Unaweza ukapiga magoti mtoto wa mami, ukiambia Mungu wa mami, tumaini yako, tumaini lako. Amini kwa hii maombi. Tumaini langu liende, tumaini. Anza kuomba mtoto wa mami, tumaini yako ikia Mungu. Anza kuomba mtoto wa mami, patia Mungu wa mami sauti. Patia sauti yako mtoto wa mami. Ni mwezi wa 7, inakuwa mwezi wa majaribu saa zingine, lakini kuna silaha zenye tunavaa. Tumaini langu ni Mungu, tumaini langu ni Yesu, tumaini langu ni Yesu, tumaini langu ni Bwana, tumaini, tumaini, Ya baraka kwako. Wengine mko na wagonjwa, weka tumaini kwa Mungu, weka tumaini atapona. Muombe imani ya kutosha. Tumaini la Mungu. Tumaini langu ni Mungu wa mami, tumaini langu ni Mungu wa mami, tumaini langu ni Yesu, tumaini langu ni Baba, tumaini niende kwa Baba, tumaini langu ni kwa Baba. Ah. Mungu wa Shadraka, Mungu ya Yakobo. Baba, tunakuja mbele yako hii jioni ya leo. Hii mkutano tuliitisha uwepo wako tukaanza pamoja nayo. Oh Yesu, tunasema ni asante, hakuna mwingine kama wewe. Tumeona Baba ukitutembeza kuanzia kwa harusi, kuanzia kwa watoto kuingia hadi tumemaliza wakati huu. Mtakatifu wa Israeli, Roho wa Bwana azidi kaa pamoja na sisi. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Kwa kupinga mkutano wa Yerusalemu, kwa kupinga injili ya mami, katika jina la Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Shetani go. Magonjwa yenye iko ndani ya washiriki, inaweza kuwa ni magonjwa ya miguu, inaweza kuwa ni ukimwi, inaweza kuwa ni malaria, inaweza kuwa ni kisilani, inaweza kuwa ni magonjwa ya kuandama, inaandama watoto wako. Kemea mtoto wa magonjwa, kemea magonjwa, kemea malahana, magonjwa ya sukari, kemea kansa, kemea kansa, kemea, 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 kemea magonjwa, magonjwa ya damu, kemea msomi, magonjwa ya kifua, magonjwa ya tumbo, kansa, kemea, kemea, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Shetani go! Magonjwa go! Magonjwa go! Asante Mungu wa amini. Tulianza pamoja na wewe. Washiriki wiki nakuja waanze pamoja na wewe. Wamalize neno wiki pamoja na wewe. Watokapo waingie wabariki Mungu wa amini. Unasema utawatendea. Ah, Yesu ukiwa pale jangwani, shetani alikujaribu, lakini ukasema imeandikwa. Tunajua imeandikwa, tuko na uzima tena. Tunajua imeandikwa, tutamaliza hii mwaka salama. Tunakemea kifo kwa washiriki, tunakemea kifo kwa watu wako, tunakemea kifo kwa watu wako, kifo kwa watu wako, kifo kwa nyumba yako, kifo kwa nyumba yako, kifo kwa nyumba yako, makaburi, kemea makaburi, kemea malahana, kemea, kemea, kemea riswa, kifo riswa, kifo riswa, shetani go! Wakutupangia kifo Yerusalemu riswa, wakutufanyia matanga riswa, Devil riswa, Freemason riswa, mipango zao ziharibu, midomo zao zikata, macho yao ziba, miguu zao zikata. Shetani go! Asante Mungu wa amini. Vijana wanazidi kumwagika Yerusalemu. Baba, linda vijana wenye wameingia. Bariki wasichana wenye wameingia. Bariki wa vijana mtakatifu wa Israeli. Linda Gen Z wa hii nchi Mungu wa amini. Linda vijana wa hii nchi Mungu wa amini. Baba, waonekanie mtakatifu wa Israeli. Tunakataa kifo kwa Yesu toa. Magonjwa kwa Yesu toa. Kurudi nyuma Yesu toa. Kukosa kazi toa. Fikira mbaya toa. Mawazo mbaya toa. Mawazo mbaya toa. Shetani kuwatumikia toa. Shetani go. Asante Mungu wa amini. Linda David and Moses. Uliwapigania Mungu wa amini. Ulipigania Moses, ulipigania David. Wakati wa Kora uliwapigania. Ah, ardhi ilifunguka, maadui wakamezwa, maadui wa washiriki wamezwe, maadui wa washiriki wamezwe, maadui wako wamezwe, maadui wako wamezwe, maadui wa Mtoto wamezwe, maadui wa David wamezwe, maadui wa Mose wamezwe. Kama ni kifo nitakia iwarudie, shetani kwenda. Mwenye anatakia kifo mshiriki yote hapa, hiyo kifo imrudie, hiyo kifo imrudie, hiyo kifo imrudie. Shetani kwenda katika jina. Tunakemea kifo mautuma. Mautuma kuanzia Januari wamekuwa wakizika. Ah, Mungu wa simamisha kifo. Simamisha kifo mautuma. Simamisha kifo mautuma. Kifo mautuma Yesu toa. Kifo kwao toa. Kifo kwa branch toa. Yesu toa.
Kifo kwa branch zingine, Bunyore na Escote, hizo branch zingine zote, kifo kwa Yesu toa, kifo kwa Yesu toa, kifo kwa Yesu toa, umaskini kwao toa, kisirani iende. Utulinde Mungu wa wami, tunakupenda. Tunajua silaha ya wokovu ni wewe. Tunajua silaha ya wokovu ni neno lako. Fungulia watoto wa mimi milango usiku na mchana. Bariki kazi zetu. Yale sijaomba tuombee. Naomba haya machache nikiamini katika jina la Yesu.
Tunakurudishia shukurani Mtakatifu wa Israeli. Nakemea shetani wa magonjwa ya miguu, magonjwa ya miguu Yesu toa. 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 Ishindwe. Magonjwa ya tumbo Yesu toa. Magonjwa ya Yesu toa. Magonjwa ya Yesu toa. Magonjwa ya kidney Yesu toa. Magonjwa ya presha Yesu toa. Shetani hawa. Ishindwe. Magonjwa ya macho Yesu toa. Magonjwa ya mgongo Yesu toa. Magonjwa ya mgongo Yesu toa. Magonjwa ya majini Yesu toa. Majini Yesu toa. Mambo majini toa. Majini ishindwe. Majini ishindwe. Ishindwe na majini Yesu toa. Ishindwe majini. Ishindwe majini. Ishindwe mapepo. Mkono Yesu haribiwe. Mkono Yesu haribiwe. Furaha yetu konganisha. Na maadui yetu konganisha. Soko yetu konganisha. Pepo yetu choma. Yesu toa. Tupatie amani na ushindi. Haya shetani yetu zima. Haya shetani ndani yetu toa. Tupatie uhai ya kuangaza na kutoka kwako. Njia za shetani Yesu funga. Funga Yesu funga. Sanduku Yesu funga. Watoto Yesu toa. Ndugu Yesu toa. Yesu funga. Yesu toa. Mama Yesu kata. Roho ya wakuza. Washindwe. Yesu. Ushindwe. Kifo kwangu Yesu toa. Kifo kwa Yesu toa. Kwa Yesu toa. Kwa kanisa yangu toa. Kwangu Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Shetani hawa. Shindwe. Maadui zetu kanyaga. Yao konganisha. Roho yao funga. Roho yao bomoa. Roho ya polisi. Yesu toa. Tubariki Baba na utuoshe. Jambo lolote mtu anataka Baba, ufungulie njia. Mungu apata kazi toa. Mungu mapato toa. Toa. Yaani hapa. Shindwe. Baba, asante kwa wema wako na ushindi wako. Tumeanza nawe, tumemaliza na wewe. Tutakaze mpaka dakika ya mwisho. Naomba nikiamini kwa jina la Mungu.